TCRA wametoa oda na makampuni ya simu yametekeleza. Napenda kukukumbusha kusubscribe chaneli hii ili usipitwe na makala za afya, simulizi za kusisimua na zile hot news. Kongole kwa TCRA na mashirika ya simu kwa kutusaidia hili swala la kujua namba yako ya NIDA inamiliki namba ngapi za simu. Je, mtazamaji wa Abelvil TV The Island of Hot News wahitaji kujua? Ni rahisi, bonyeza nyota 106 reli OK, kisha nenda usajili wa NIDA, ingiza namba zako za NIDA. Baada ya hapo zitakuja namba zote zilizosajiliwa na ID yako ya NIDA. Kama kuna namba hauijui, maana yake wakala au agent alifanya janja janja kutumia ID yako kusajili laini nyingine pasipo ridhaa yako ili ajitengenezee kipato kwa njia isiyo ya halali. Ewe mtazamaji wa Abelvil TV The Island of Hot News, usiache namba ambazo hauzifahamu, zitumie namba yako ya NIDA, kwani sio salama katika zama hizi, kwa sababu mmiliki halali anayejulikana ni wewe. Sasa hatari itakupata pale ambapo anaitumia akiitumia katika uhalifu. Mwenye kushtakiwa ni wewe ambaye namba yako ya NIDA inamiliki. Na hivi nilikutana na taarifa moja mtandaoni kwamba TCRA watapiga faini ya milioni 5 wale ambao wamesajilia laini watu wengine kwa kuwa hawakuwa na namba za NIDA, lakini hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Hivyo ukiona kuna namba hauijui katika listi, chukua hatua, kwani ni rahisi sana, ila kuwa makini sana. Nenda kwenye shop iliyo karibu nawe, unaiclaim, then customer care atakwambia uweke fingerprint, kisha hiyo namba itafutwa. Kutokana na watu wengi kutokuwa na NIDA, mawakala wengi wanatumia ujanja ujanja kwa kusajili laini kutumia ID ya mtu mwingine na kuuza hizo laini kati ya 5,000 hadi 20,000. Bei inategemea muonekano wako na uhitaji wako. Je, mawakala wanafanyaje janja janja? Dalili zipi zitakujulisha kama wakala ametumia kusajili laini nyingine? Twende sawa. Ukienda kusajili laini yako atakwambia uweke kidole. Baada ya dakika chache atakwambia network inasumbua, hebu weka tena. Basi hapo jua umeumia. Ile ya kwanza amesajili laini ya mtu mwingine na ya pili anasajili yako. Kama haujui hiyo mbinu, hauwezi kumshtukia, maana wapo very smart. Kuna muda kweli huwa network inasumbua, ndio maana nimesisitiza kuwa makini. Mfano, kukamilisha laini, hakikisha kabla kuweka kidole uwe umepata text ya OTP. Kama hujapata na anakuambia weka kidole, hiyo ni dalili ya kutumika katika kupitisha laini mpya. Huu ni mchezo, hauhitaji hasira, unahitaji umakini, kwa sababu tunaopambana nao ni watoa huduma walioaminiwa na makampuni ya simu. Jua kuwa wanafanya hivyo ili wajiongezee kipato, kwani laini mpya zinawalipa sana kupita laini za kukamilishwa. Kama una swali, tafadhali usiache kuniandikia katika comment section ili uweze kufahamu zaidi. Ni follow Twitter, Insta na Facebook, natumia jina moja tu, yani official Abelvil. Kama haujasubscribe, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, pia bonyeza alama kengele itakayojitokeza hapo. Hutapitwa na simulizi za kusisimua, makala za afya na hot news kama hizi. Asante, bye, mpaka wasaa mwingine.